Na mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa hivi ameweza kutishia kuanzisha maandamano makubwa kote nchini iwapo Rais William Ruto hataweza kuchukua hatua hii ya haraka. Kiongozi mashuhuri wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sasa hivi ameweza kufichua kwamba ana haki ya kuitisha maandamano makubwa kote nchini. Pia aliendelea kusema kuwa Wakenya wanateseka kwa sasa kutokana na gharama ya juu ya maisha, na hata hivyo hataketi na kutazama kwa vile katiba inaruhusu. Kwa ajili yake ataweza kuanzisha maandamano makubwa hivi karibuni. Wakenya wengi wameguswa sana na habari hizi za hivi punde na bado William Ruto hajaweza kujibu vitisho hivi. Wakenya wengi pia wameweza kupinga matamshi yake Kalonzo Musyoka, huku nchi inayotawaliwa na sheria ya kidemokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi na kustawi katika sekta mbalimbali zinazofaidi raia wake moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja. Iwapo kutakuwa na amani, na Rais William Ruto anafaa kujibu na kuchukulia hatua suala hili. Raila Amolo Odinga maarufu pia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanaongoza maandamano nchini kote dhidi ya serikali ya Ruto. Kalonzo Musyoka pia amekuwa na nguvu nyingi siku hizi nchini, zaidi katika timu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya inayoongozwa na Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Zidi kusubscribe na kulike video hii na tutaweza kukuletea taarifa zaidi iwapo Rais William Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza itaweza kujibu vitisho hivi vya Kalonzo Musyoka. Na kuachia uwanja huu wa comment section, usisahau kusubscribe na kulike. Hii ni Simulizi Media.